Mojawapo ya maswali ambayo sisi kama Hipa Global tunaulizwa kila siku ni maswali kuhusiana na ugonjwa unaoitwa pelvic inflammatory disease. Ni ugonjwa ambao unasumbua watu wengi sana. Kwa hiyo ugonjwa huu wenyewe huwaathiri sana wanawake na huwa unaathiri sehemu zao au viungo vyao vya uzazi vya wanawake. Ugonjwa huu unatokea endapo kama mtu alipata magonjwa kutokana na ngono. Kwa mfano magonjwa kama gonolea, kama kisonono. Kama alipata ugonjwa huu, basi mwanamke anaweza kapata ugonjwa huu kwa sababu wale wadudu au bakteria wanaweza kupandisha kutoka kwenye uke wake na kwenda sehemu ya mfuko wa uzazi moja kwa moja, wakapita mpaka kwenye mirija ya uzazi na kwenda mpaka kwenye mifuko ya mayai. Ugonjwa huu mara nyingi na hauna dalili na mtu anaweza akaja kugundua kwamba alikuwa na ugonjwa huu pale anapoanza kupata shida kwamba hashiki mimba au anapata maumivu ya kiunoni ambayo ni ya muda mrefu sana. Dalili huwa ni pamoja na mwanamke kupata maumivu chini, sehemu ya chini ya tumbo na sehemu ya kiuno, lakini pia mwanamke atakuwa anatoka na uchafu mwingi sehemu za siri usio wa kawaida, na wakati mwingine unakuwa na harufu mbaya. Lakini mwanamke pia atakuwa hana ule mwenendo mzuri wa siku zake. Ina maana kwamba kabla hajaona siku zake au katikati atakuwa anaona siku zake ambazo sio za kawaida. Pia mwanamke atakuwa anapata maumivu au anatokwa na damu wakati wa kufanya mapenzi. Pia mwanamke anapata homa au tunasema kwamba anapata joto kali linaongezeka. Pia mwanamke atakuwa anapata maumivu wakati wa kupata haja ndogo au atakuwa anapata haja ndogo kwa tabu. Lakini pia hizi dalili kama tulivyosema mwanzo kwamba sometimes zinaweza zikawa hazipo. Visababishi vya ugonjwa huu mara nyingi huwa ni vijidudu ambavyo ni bakteria. Mara nyingi kuna bakteria ambao wanasababisha gonolea na pia kuna bakteria ambao tunaita ni chlamydia. Hao huweza kusababisha. Lakini kuna bakteria wa aina nyingi ambao wanasababisha ugonjwa huu, isipokuwa hawa tu ndo ambao ni mara nyingi wanasababisha. Na hawa bakteria mtu anawapata kutokana na kufanya mapenzi ambayo si salama, kwa maana kwamba hajatumia njia za usalama za kufanya mapenzi au ngono. Kuna wengine wanapata endapo kama walifanya disturbance kwenye cervix, kwa maana kwamba wakati wa kujifungua au huyu mtu mimba yake iliharibika na ikatoka, kwa watu wenye miscarriage au kwa wale ambao wanafanya abortion na wanaofanya abortion kwa njia ambazo si sahihi, mara nyingi huishia kwenye ugonjwa huu, ingawa ni mara chache. Wanawake ambao wapo kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu ni kama ifuatavyo, au vitu vinaweza kusababisha mwanamke akawa kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu ni vitu kama mfano mwanamke ambayo ni sexually active, tunasema ni mabinti chini ya miaka 25, mara nyingi wao wanakuwa wako sexually active na wanakuwa na uwezekano wa kufanya mapenzi zaidi. Pia endapo kama dada au mama anakuwa na partner zaidi ya mmoja, inakuwa ni rahisi kupata ugonjwa huu. Pia endapo mtu au kama dada ana mwanaume ambaye ana wanawake wengi, ni rahisi, au ana mapartner wengi, ni rahisi kupata. Pia mwanamke anapofanya mapenzi bila kuwa na kinga, yani kuwa na condoms kama hizo beria, inamsaidia, inamuongezea hatari ya yeye kupata ugonjwa. Pia kuna wanawake ambao wanapenda kusafisha sehemu za siri kwa kuingiza vidole au kuingiza vitambaa. Hii inawafanya wao kwamba wanaharibu ile natural process. Kunakuwa na bakteria kule, unapotoa wale bakteria unapelekea kwamba unakuwa katika hatari kubwa ya kuweza kupata wadudu wengine wapya ambao watakwenda kukuharibu. Pia kwa wanawake ambao wana magonjwa kutokana na ngono, kwa mfano kama kisonono au gono, hii inapelekea wao wanakuwa katika hatari ya kupata haya magonjwa kwa sababu wale bakteria wanaweza kupanda endapo itokea disturbance ya cervix, watapanda mpaka kwenye mfuko wa uzazi ambao tunaita uterus. Kwa mwisho wa siku wataishia kupata ugonjwa huu. Pia kwa asilimia ndogo sana kwa wanawake ambao wanatumia njia za uzazi wa mpango ambazo zinaingizwa sehemu za siri, wakati wa kuingizwa, wakati mwingine huwa inaweza ikapelekea mwanamke akapata bakteria ambao wakamsababishia ugonjwa kutokana na kuingiziwa hizo njia za uzazi, na huwa inatokea muda mchache au wiki 3 baada ya kuingiziwa hizo njia za uzazi wa mpango. Mwanamke anapopata ugonjwa huu na kama hatatibiwa kwa wakati, basi mwisho wa siku huishia kupata majipu na anaweza kupata jipu kwenye mrija ya uzazi. Pia hii inaweza ikapelekea mwanamke akapata mimba nje ya mji wa uzazi ambao tunaita ni ectopic pregnancy. Lakini pia kuna kama kutakuwa kumeharibiwa ile mirija ya uzazi, Mwanamke anaweza asipate mimba katika maisha yake, na hii huwa inakuwa ni hatari zaidi, hususan katika masuala ya ndoa. Pia mtu anaweza kawa anapata maumivu au mwanamke anapata maumivu ya muda mrefu ambayo yanakaa muda mrefu bila kutibika, na hata kama unatumia dawa za kutuliza maumivu zinatuliza, lakini maumivu yanaendelea kuwepo, yatapungua lakini yataendelea kuwepo. Lakini pia mwanamke anaweza kapata jipu kwenye mfuko wa mayai na pia kwenye mirija ya uzazi ambayo tunaita ni tubal ovarian abscess. Njia za kuweza kujizuia na ugonjwa huu ni kwamba wakati unafanya ngono lazima ufanye ngono ambayo ni salama, kwa maana kwamba utumie condom. Lakini kitu kingine ambacho una mdada au mama unatakiwa ni kuhakikisha kwamba una mpenzi ambaye anakuwa na mtu mmoja, yani mko wewe na yeye tu, sio kwamba anakuwa na zaidi ya mpenzi mmoja. Lakini pia kuna njia nyingine za uzazi wa mpango ambazo zinaweza zikakusaidia kuhakikisha kwamba unatokana na ugonjwa huu. Kwa mfano, mtu anayetumia njia za vizuizi, kwa mfano kama condom, zinasaidia sana kuhakikisha kwamba huyu mtu anakuwa analindwa kutokupata magonjwa haya, kwa sababu unapotumia condoms zile mbegu za mwanaume hazitatoka kutoka kwenye uke kwenda juu, maana wakati mwingine nazo huwa zinaweza zikawa na bakteria ambao wanaweza wakapanda kwa pamoja kutoka sehemu yenye uke mpaka kwenye mfuko wa uzazi, na hii ikasababisha wewe ukapata hawa wadudu. Kwa hiyo unapotumia condom ni salama zaidi. Lakini pia kwa mtu ambaye ana magonjwa ambayo yanatokana na ngono, kwa mfano tunaita sexual transmitted disease, inabidi ahakikishe kwamba ametibiwa yeye pamoja na huyo partner wake. Unapotibiwa unapunguza hatari ya kutokupata hii pelvic inflammatory disease, kwa sababu mtu anapokuwa na sexual au magonjwa ya ngono huwa yanaweza kapelekea mtu ikamsababisha yeye akapata pelvic inflammatory disease. Mojawapo ya mambo ambayo yatakusaidia pia kuongeza kuzuia kupata dalili za magonjwa haya ni pamoja na kufanya chanjo ya homa ya ini na chanjo ya shingo ya kizazi. Hizi husaidia pia mtu asipate na magonjwa haya mara kwa mara.
Purchase your tracks today.